Koome ametoa changamoto kwa serikali za kaunti kuhakikisha ushirikishwaji wa makundi yaliyo hatarini katika uundaji wa sera za kukabiliana na tabia nchi. Jaji Koome, ambaye alizungumza katika kongamano la saba la ugatuzi katika kaunti ya Makueni, alibainisha kuwa ushiriki wa makundi yaliyoathiriwa zaidi na mabadiliko ya tabia nchi utahakikisha usawa katika utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa katika kongamano hilo.
Akihudhuria kongamano la ugatuzi, Jaji Mkuu Martha Koome alisisitiza haja ya uingiliaji kati wa haraka ili kupata ahadi zinazolenga kuhakikisha usalama wa chakula, upatikanaji wa maji na matokeo bora ya afya kutokana na athari mbaya za mabadiliko ya hali ya hewa.
We could use up and so never developing innovations against making use of them without concerns about the future. Today, however, the fact that human activities are causing climate change is no longer deniable, and it is now widely accepted that through our actions, we can harm ourselves. We can also harm each other, and we can harm the future generations.
Koome alitahadharisha kuwa kushindwa kukabiliana na changamoto za hali ya hewa zinazojitokeza kunaweza kusababisha kupungua kwa fursa kwa vizazi vijavyo. Jaji mkuu pia alitoa changamoto kwa serikali za kaunti kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuhakikisha mwitikio sawa kwa mabadiliko ya hali ya hewa katika jitihada za kuongeza athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
The time for climate action is now. Given the impact of these changed climate conditions to our people's ability to access water, the resulting low agricultural productivity, leading to food insecurity, negative impact on our people's health conditions.
Chini ya uongozi wake, Koome alisema kuwa mahakama iko tayari kutekeleza wajibu wake wa kuzuia kuongezeka kwa mabadiliko ya hali ya hewa, akitolea mfano kesi ya Save Lamu mbele ya mahakama ya kitaifa ya mazingira kuhusu ujenzi wa kiwanda cha kuzalisha umeme kwa kutumia makaa ya mawe huko Lamu.
Na mtazamaji, ningependa ku